Ndio? Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Si ndio? And by worrying, can you change one hair of your head gray? Can you? By worrying, can you add a cubit in your life? Bible yangu inaongeanga kizungu. Can you add a cubit in your life? Na hapo chini inasema no. Na inatuambia worry not about clothing and worry not about food, si ndio? What to eat. Akishughulikia ndege wa angani, anajua Diana ako hapo chini anahitaji chakula, si ndio? Akivalisha the grasses of the field nguo, anajua Collins ako pale anataka avalishwe nguo. Praise the name of the Lord. Akipamba the lilies in the garden ama in the wild, anajua watoto wangu wako pale wanangoja niwapambe. He knows. So worry not about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Na niwapatia short story hii wiki nimeshikwa na kastori, hata si kastori, kamawazo, ka thinking, ikajazwe na giza na watu wenye wanatumanga magonjwa kwetu. I lock their spiritual whatevers, yote tunafunga na tunasambaratisha, because tell me why tumelipiwa hiyo gharama, Kristo akapigwa, alafu anatupa magonjwa. Who they be? No, who they be? Who? Cecilia, who they be? Who are they? So unaona? So everything unatamka. Na wafunza kutumia mamlaka. Ume notice? Ama huja notice? Ume notice? Ainua mikono yako juu kidogo. Pamba mkono kama ume notice. Hata mimi nime notice. Tumia mamlaka. Use the authority. Sawa sawa, Collins. Unaitamkia inaenda kutimia. Unaitamkia inatimia. Use authority. Do not worry about a thing. Sawa sawa. Do not worry about a thing. Na sasa unaona vile nakaa? Pamba tu mkono, unaona vile nakaa? Sasa hii mkono itakuwa imejaa nyama. Because God has done it. Praise the name of the Lord. Pamba mkono yako kidogo with a smile. Sijakosea mtu, nimekufunza tu kitu kidogo. Kidogo tu, pamba mkono na usmile. A count of 1, 2, 3, weka mikono makofi mazuri. 1, 2, 3, weka makofi mazuri. Piga tu makofi, usichoke. Usichoke kupiga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. One, two. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu. Haleluya.
Faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine. Haleluya, haufananishwi na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza dominance, that is dominion, tukaanza Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Mlikamua. Haleluya. Mlikamua. Bwana Yesu asifiwe. Mlikamua ndovu. Mliinua kiwango cha kukamua ndovu imani. Bwana Yesu asifiwe. Mliinua kiwango hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee basi kama ulikamua. Now the enemy ni continuation ya Sunday, yeah? Ni continuation ya Sunday. Wale hamkuwepo, tulianza kipindi cha dominion dominance. Praise the name of the Lord. So tukaona vile Mungu alituumba kwenye kitabu cha Genesis chapter number 1:26, tukaona tuliumbwa in God's character and power. Victoria, fanya ile maneno hapa chini. Praise the name of the Lord. Chini si juu sasa. Hapa hapa.
Hapa.
Huku juu. Ya hiyo ka button.
Gani?
Button tu.
Iko.
Ka finya hii.
Hii.
Hiyo ingine chini, chini hapa.
Hii.
Ya. Hivyo. Sawa. Genesis tukaona tuliumbwa na in God's character and power, na tukaithibitisha kwenye John chapter 10 na 35 pale ambapo imeandikwa pia katika Zaburi ya 82 verse number 6. Tukaona Yesu akisema hapo John chapter 10 ya kwamba aliwaita miungu yule neno yule, wale neno iliwajia, and the scripture cannot be broken. So tukaona the dominance wakati ilianza from that creation, tuliumbwa with the image of our Father. Tukaona uweza wa shetani alikuwa anatumia dhambi. Tukaona ikitabiriwa kwenye Hosea 13:14. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma pale ya kwamba kaburi vile ambavyo ilifanyiwa na 1 Corinthians chapter number 15 verse 55. Praise the name of the Lord. So tulisoma yale ndugu zetu, tukaona the strength of the devil in a man was seen, which was defeated pale msalabani, 1 Corinthians 15 verse number 55. But after the death of Christ, tukaona the death was totally defeated by the victory given to us by our Christ. So mambo ya ndovu na wale mkwepo na kitu na nyati ilitokana na vile ambavyo tuliona ya kwamba tuliteka mateka the realms of the spirit. Kule wachawi walikuwa na wanatumika kufanya mambo zao na uweza wa kisetani. So tukaona tulienda with the power to destroy. Hallelujah. Lakini ule uweza wa kutawala tukaona ni kama ilipungua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaona ya kwamba wale mababu wenye kujua mambo ya kiroho walikuwa naita nyati kule msituni, anakuja wanakamua. Haleluya. Na wale ndovu tukaona vile walikuwa nawaita tu na wanakuja wanawakamua kwa uwezo wa kiroho hiyo. Sasa sisi tukajiuliza, kwani sisi ndio hatuna mamlaka? Tukapata ya kwamba tulidestroy, lakini kule kuonyesha mamlaka ya baba yetu pale ndipo tulifanya nini? Tulikwama. Praise the name of the Lord. Tulikwama pale. Haleluya. So tukasema kama tumezaliwa kwa maeneo ya watu ambao walikuwa wanaita ndovu wakamue na wanakamua, tutakuwaje wanyonge kiwango hii? Tukasema hapana. Praise the name of the Lord.
We have to stand in power and authority in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone ingine, the enemy anatumianga sometimes, anatumia sana sana propaganda. Shetani tumia propaganda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona kwenye kitabu cha Genesis chapter number 3 verse number 5. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu. Haleluya, haufanani na kitu kingine. Soma Genesis 3 verse number 5, twende.
Inasema hivi: kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti
siku ile mtakula matunda ya huyu mti
mtafumbuliwa macho,
mtafunguka macho,
nanyi mtakuwa kama Mungu,
nanyi mtakuwa kama Mungu.
mkijua mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. That is one of the propaganda. Mkila mti huu ambao umeambiwa musile, nyinyi mtakuwa Mungu, nyinyi mtakuwa kama Mungu. Praise the name of the Lord. Na in fact, tuumbe mtu kwa mfano wetu, na kwa image ya Mungu akaumba mwanadamu. So hatukuhitaji kuwa kama Mungu, maana ameumba mfano wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ameumba mfano wake. Sasa hatuhitaji kuwa kama yeye, maana already we are created with his image. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jamaa amekuja na propaganda ya kwamba mkila mti huu ambao mliambiwa musile, nyinyi mtakuwa kama Mungu. Praise the name of the Lord. Sasa mwanadamu akabuy the propaganda, na hizo ndizo huwa zinafanyika hata wa leo. Haleluya. Nitawatengenezea reli Ukambani. Sema ingine. Haleluya. Situseme. Haleluya. Mimi kila kitu nilikifanya kuwa free mkinichagua. Propaganda. At the end of the day tunabaki tukishangilia zile propaganda zote ambazo tumeambiwa. Na hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Hivyo ndivyo ibilisi huwa anafanya kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now, the other propaganda, naenda kwa haraka sababu ya masaa, niko na mshirika wangu anaenda mbali kidogo. The other propaganda ni Matthew chapter number 4 verse number 9. Soma Matthew 4 verse number 9.
Inasema hivi: akamwambia,
Inasema, akamwambia,
haya yote nitakupa
mimi nitakupa hizi vyote
ukianguka kunisujudia.
kama utaanguka chini unisujudie. Twende.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako
Kamwambia, nenda zako.
Shetani, kwa maana imeandikwa,
Twende. Maana imeandikwa.
usujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Twende. Kumwabudu yeye peke yake. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Nane, akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka ukinisujudia. Hiyo miliki ni yake? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kanasema alipewa, nani alimpatia? Kuna mahali iliandikwa alipewa? Jamaa, tunajua mlima wake ambaye aliwekwa ndani, that is Ezekiel 28. Utasoma baadaye. Dunia hakuna sehemu alipewa Elisha, lakini anatumia propaganda hadanganye watu ya kwamba hii vitu zote hii mnaona yote ni yangu. Ulipewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Na maana ni propaganda, hawamuulizi nani ali, lakini Yesu akaona tu ni propaganda za huyu jamaa, akafanya nini? Akamwambia, soma hiyo mstari. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka. Ndipo Yesu akamwambia, nenda, nenda zako, muongo wewe, in the name of So anatumia propaganda. Number one is a liar. Ukisoma John chapter number 8 verse number 44. Unaweza tu soma tu John chapter 8:44. John chapter number 8:44. Angalia. Inasema,
Inasema hivi: nyinyi ni wa baba yenu
ninyi ni wa baba yenu Twende.
Ibilisi, Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Twende.
Na tamaa za baba yenu
Na tamaa za baba yenu Ibilisi
ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndizo ambazo mnapenda kutenda.
Aliyekuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye alikuwa muuaji tangia mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli tangia mwanzo,
kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake.
Maana hakuna hiyo kweli ndani mwake.
Asemapo uongo,
Wakati ananena uongo, wakati anasema alipewa dunia.
husema yaliyo yake,
Eliesa, nimekuona mama. Wakati anasema alipewa kila kitu, wakati anaongea hiyo, anaongea kutoka kwa hazina yake katika uongo. Praise the name of the Lord. Maana he is a liar. Na anatumianga propaganda. He is also an accuser. Kazi yake ni kushtaki. That is Revelation chapter number 12 verse number 10. Revelation chapter number 12:10. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kupa. Unatoa faraja ambazo hawezi kutoa. Haufananishwi. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa wandugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. So he is an accuser of brethren. Na anawashtaki usiku na mchana, lakini nafasi yake mbinguni ishatwaliwa, haipo, haipo, nafasi yake haiko. Jamaa alitupwa duniani na akatolewa hapa duniani akatupwa wapi? Kule katika kule kuzimu. The accuser of Friend, kama nyakati za Ayubu vile kulivyokuwa wakati alienda kuomba ruhusa. Ndugu zangu, wakati huu hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kama hicho hakuna cha kwenda kusimama na kustaki akisema, Baba, hii ndio Stella amefanya hii wiki. Na ana-analyze kila kitu mbele zake. Hiyo nafasi hakuna. Praise the name of the Lord. Hiyo nafasi hakuna. In fact, imeandikwa nafikiri kwenye kitabu cha First Corinthians ya kwamba yeye tutakasa, yeye baba yetu tutakasa siku baada ya nyingine, ili tukafikie kufanya nini? Kukamilika. Ni kweli tunaanguka majaribuni, tujipate tumetenda dhambi. Hakuna nafasi ya shetani kwenda kustaki, nafasi yake hakuna. Kile nitafanya nitageukia msalabani, maana mimi ni mwana katika ufalme. Nimejichafua kama vile watoto hujichafua mbele za wazazi wao, wanatupangwa nje. Haleluya! Wanatupwa nje, wamejichafua na kinyesi yote, wamejipaka kalolaiti yako yote imeisha. Wanachukuanga wanatupwa nje. Mzazi anafanyanga nini? Kanachukuanga na anaosha vizuri tu. Praise the name of the Lord. The same as our Father who is in fact, upendo wake unaitwa agape, ambao hauna mwisho. Dhambi haitapeleka watu kuzimu. Kile kitapeleka watu kuzimu ni ile inaitwa aje, inaitwa kupuuza. Praise the name of the Lord. Sio dhambi itawapeleka pale, ni kupuuza. Bwana Yesu asifiwe. Maana already hawajastakiwa na yeyote, na hakuna mstaki aliyesimama kuwastaki, so ni wao na baba yao. Haleluya! Na yeye anasema aliyekuja kwangu, yule aliyekuja kwangu sitamtupa nje, sitamtupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sitamtupa. Niliona nabii mwingine akiambia mtu, nimekufungia nje, utaingia mbinguni. Shindwe pepo. In the name of Simwizi ameokoka kwa hata hakuombewa toba. Kwani hicho kitendo hamkionangi ndugu zangu? Jamaa mama hakuombewa toba, hakuambiwa sema Bwana Yesu. In fact aligeuka akasema, Bwana, ukiingia kwa ufalme wako unikumbuke. Yesu akamwambia, leo hii tu nitakuwa na wewe wapi? Paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Maana hicho kinakukula hapa msalabani na kimalizia hapa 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 kwa hii msalaba. So leo hii nitakuwa na wewe wapi? Nitakuwa na wewe paradiso. Wateule tunapendwa na Kristo Yesu. Na unajua Ibilisi sababu ya hizi propaganda zake ukuletea mateso, anakuletea mavitu magumu magumu, na anakuonyesha ni ile kitu ulifanya. Haleluya. Unaanza kutubu mpaka ninunua kitabu cha Dangerous Prayer, pesa yangu nikapoteza. Nikatubu dhambi mpaka za baba yangu watano huko, hata simjui jina. Jos, na niko kwa nyumba nimeshika kitabu cha Dangerous Prayer. Hiyo kutubu bwana, nikatubu, nafuata kitabu mpaka hata babu simujui. Bwana Yesu asifiwe. Ati sababu nilikuwa napitia yale nilikuwa napitia, sasa ni dhambi ya nani? Ndio huyo babu. Nimetubu usiku mzima. Nimeenda tena siku ya pili, maana mwandishi amesema tutubu siku tatu. Siku tatu. Hata hiyo kitabu sijui kama niko nayo ama nilichoma.
Dangerous prayer. Wapi? Kama Mungu hakuleta Elizabeth na Charles kwa maisha yetu, wakatuonyesha think twice. Sasa nimeomba hizo prayer zote za dangerous prayer, tuko tushararukiwa already. Bwana Yesu asifiwe, wapigeni makofi. Ndio akakuja Elizabeth akashika mama, ndio mnaonanga na mtaja taja siku zote. Kamshika mkono akampeleka think twice. Sasa hiyo nimeomba maombi nikakaukiwa. Tubu limetubu ile kutubu, yani nafuata hiyo. Nione kama nitaona kamwangaza mbele. Haleluya. Kumbe napiga kelele tu mbele zake Mungu, hata ngoja nimalize. Msiende that way. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, ni masaa. So he is a accuser of brethren. Yeye ukuja anakufanyia jambo na anajificha kwa matendo uliyofanya. Sasa utaenda direct kwa mamlaka. Haleluya. Sasa utaenda direct kwa mamlaka. Anakukumbusha, si ulidanganya mama? Haleluya. Si uko na deni ya huyo mama? Si amekupigia uka? Haleluya. Ndio sababu mambo yako iko hivi. So you are accused. Kuna tubu mpaka unakaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unakaukiwa kabisa. Kwa mawazo inakuonyesha tatizo lile liko pale sababu ya hiyo Shetani ushindwe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe milele na milele. He is also a thief. Si mnajua John 10:10. Mwizi, mnyang'anyi, muuaji, alitoa ufalme wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea hizo vitu zote ndio ujiite kama mkutano. Maana tumekosa kutumia mamlaka na uwezo ule Mungu ametupatia sababu ya simple things ambako ibilisi na mawakala wake wametuletea mpaka hata sometimes huwa tunamuaccuse Mungu tu, ni vile hatuwezi muaccuse direct. Hallelujah. Mengine ambayo si Mungu ameyaleta, tunamwekea mzigo ni yeye ameleta. Niliwaambia kuhusu huduma na vile tulipitia na vile pastor wangu alikuwa ananiambia nikapande gwashi, na vile aliniambia ni kikombe Mungu ameniwekea cha mauchungu. Hallelujah. So nimepambana miaka nikijua ni kikombe cha mauchungu na ninakunywa sababu ya huduma. Na hiki kikombe cha uchungu nimepewa na Mungu, na mimi na ujinga wangu nikamwambia kama ni Mungu ameniletea hiki kikombe nitakikunywa mpaka niyenyekilile wakamba hiyo inaitwaje? Then the last drop unafanya hivi. Kama ni Mungu amefanya nini? Ameleta. Kumbe si Mungu, ni Agnes. Haleluya. Kumbe ni huyo pamoja na watu wake ndio ambao wameroga huduma, ndio ambao wametupitisha yale maisha until tukafunguka macho. Oh my God. Anyway, masaa inaenda. Praise the name of the Lord. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ambia jirani, lazima tukamue ndovu. Lazima tuzikamue in the name of.
Jesus. Naomba Mungu anijalie nipate hekima zaidi na nipate neno kwako, tuwe na uweza, nione siku moja, yaani nione siku moja, yaani umesimama kwako nje na kuinua tu kidole moja na kusema, wachawi wote ambao huwa mnaniroga, I call you now, fanya paredi hapa in the name of Jesus. Na unarudi kwa nyumba kuchota maji ya kunywa kwa dispenser yako within 30 minutes, wanafanya paredi kwako physical in the name of Jesus. Yani wanasema pale physically, sio spiritual. Maana Habakuku anasema aje? Wale wamjuao Mungu wao watafanya makuu. Bwana Yesu asifiwe. Watafanya makuu wale wamjuao Mungu wao. Yaani tuwe na uweza ule. Oh Baba tujalie. Tuwe tunaweza tembea na maringo maringo. Anaroga usiku, wewe asubuhi unaamka unatembea hapo. Unainua tu kidole unasema, wale mlitembea kwangu usiku, wale mlitembea kwangu usiku, mkipanda chenye mlipanda, I call you back. Fanya paredi hapa. Na unarudi kwa nyumba ukiwa umeweka mkono wapi? Kwa mfuko. Haki Baba tufikishe. In the name of, si wewe unaita watu kwa ndoto. Mandela, si wewe unaita watu kwa ndoto. Si watu wanalimbizwa mashamba. Usiku anaamka asubuhi anapata hapo na matope. Haleluya. Kanapata ako na matope asubuhi. Ama anaamka amechoka maana amefanyishwa kazi usiku kucha. Tena unaonaje hiyo maneno? Asubuhi umeamka umewaita. Fanyeni paredi hapa. Ndio mnitangazie vile mlifanya usiku saa ile nilikuwa nimelala. Hai Baba, si utufikishe hapo. In the name of, sema Bwana Yesu, naomba hiyo. Siongee kwa mamlaka. Sema naomba hiyo kwa jina la Yesu. Tufike hapo in the name of Jesus. Tufike hapo hiyo level in Jesus. Lazima tukamue nini? In the name of. Now once you realize your territories, zile ambazo tuliona Sunday, those territories, once you realize na uelewe na those kind of propagandas, those voices of the devil, then you become yani zile voices na become nothing. When maana umerealize your authority, umeelewa maeneo ya kwako na umejua kila sauti ambayo inatoka nje ya Mungu ni propaganda, ni propaganda. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa hizo zote ni propaganda. Haleluya. Tena unakuwa na uwezo wa kuita. Tukisema spade a spade tutakuwa tumeenda sana ama tutakuwa tumeenda nusu. Haleluya.
Amen.
Yani I mean kila kitu naipatia its real name, its real identity. Maana usikii tena their propaganda. You know who they are. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be. Nikupatie mfano, nikiwa plumber tukifanya kazi pale Mai Mahiu, tukijenga nyumba za pipeline, kulitokea jambo usiku mmoja tukitembea, tukasikia mgurumo mbele, Tuliposikia mgurumo, kila mtu akasema ni simba. Maana tulikuwa Wakamba, tulikuwa tumetoka huko tukaenda kule. So katika hiyo hali ya kusema hivyo, kukawa na ndugu mmoja ambaye alikuwa wa pande ile, akatuambia pande hiyo sio simba. Akatuambia tupite, tukapita. Sasa tulipopita, kale kamunyama kalikuwa kana guruma kakatokea barabarani. Ndugu mmoja alikuwa anaitwa Josephat Muluya, Bwana Yesu asifiwe. Akasema haka kitu ndio kalikuwa kanatuzuia hapa. Alikuwa fundi wa stima, akakaweka waya kwa shingo, kasema tutaenda nako kwa kambi ndio asubuhi tujue ni mnyama gani huyu, maana mgurumo wake na saizi yake ni tofauti tofauti. Kwa nguruma yenyewe unasikia ni kama simba vile kana nguruma, unaona ni kama mnyama mkubwa sana, lakini ni kasaizi kadogo sana. So akakabeba tukaenda nako, kaenda akakafunga pale. Alipokafunga ndio asubuhi ifike, kumbe kamepewa silaha. Kakachimba hapa kando ya nini, maana ni mabati tu imepigwa kakambi. Kakachimba akaondoa udongo, kakaingia ndani. Then kamepewa kunyamba. Kale kamunyama kakaachilia. Na si unajua kambi vile inajengwa hivi. Ni kama kalikuwa amefanya hesabu kako kwa nyumba ya katikati. Kaliachilia kwanza, hao walikuwa wamelala kwa hii nyumba. Ni kama walikuwa na suffocate, maana unasikia mtu anatafuta kupumua. Sio wa nyumba ya mwisho. Mimi nilikuwa na ndugu mmoja alikuwa anaitwa, si kama nitamkumbuka. Akaniamsha akaniuliza, Kioko, nini ukule jojo kambi? Na nini imekuja kwa kambi? Maana hakulaliki. Hapo tunajua kabisa hatujatengeneza sewer line hapo. Choni iko mbali kidogo na ni ile pit latrine tunajua sisi ndio tulikuwa wa plumber. So sasa iko zaidi ya sewer. Yaani hiyo sewer imetoka wapi? Kwa kambi hakuna mtu alilala, kila mtu alikuwa nje. Sasa ule ndugu mmoja Masai alikuwa anachunga akakuja. Akatupata nini, akatuuliza ni nini hapa inawasumbua. Tukamwambia kuna maarufu, kuna nini hapa, kuna liki. Akaenda akaangalia, na hii ni nini umeleta hapa? Akatuambia mnaona hii kitu. Mkitaka kulala ajilieni iende. Hamtalala ikiwa wapi? Hapa. Akatuambia kamepewa silaha. Akatuambia hiyo hapo vyote mnasikia kimetoka hapa, achilieni iende. Niulizie jirani, wesindwa ilwenge. Kanaitwa lwenge. Yaani utashindwa na lwenge. Mpaka mbona kaite hivyo? Kalipewa silaha unique. Kanatoa twewa. Hakuna mtu alilala. Ilibidi katwe kaende. Na nyumba mfungue 30 minutes. Iingie hewa. Praise the name of the Lord. Kalitambua hata kama ni mdogo na nguruma, amusikii kunguruma kwangu. I will show you who I am. Hamtalala. Na kweli hatukulala. Bia jirani, show them who you are. Now, once you realize your territories, then unaita kila kitu with the true identity like Jesus. Hebu tuone Luka. Tuone Luke chapter number 13. Kuna dakika kidogo tu. Lazima tukamue nini? Ndovu. In the name of Jesus. 13. Verse number 32. Tende akawaambia,
Nasema hivi, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama
tazama, leo na kesho
leo na kesho
natoa pepo na kuponya wagonjwa,
Toa pepo na niponye wagonjwa.
Siku ya tatu na
Ehe. Anzia 31 ndio tuelewe vizuri.
Inasema hivi: saa ile ile
Saa ile ile
Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea, wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode
Ehe. Wakamwendea, wakamwambia, toka hapa Ehe. Kwa sababu Herode anataka kukuua.
anataka kukuua.
Herode ni nani? Ni mfalme.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Herode ni mfalme na anatafuta kumuua Yesu. So Yesu akajibu akasemaje? Twende.
Akawaambia, nendeni mkamwambia yule mbweha,
Ehe. Nendeni mwambie yule mbweha.
tazama leo na kesho.
Hallelujah. That is the true identity ya huyu mtu. Hallelujah.
Amen.
Maana anaelewa na mamlaka aliyepewa. Territory zake anazielewa vizuri. Wewe unatisha Herode anakuja kukuua. Wewe toroka uende. Ndiye anawatazama anawaambia, kendeni mkaambie huyo mbweha. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mfalme mzima ambaye ako na mamlaka za kidunia, lakini mbele ya macho yake Yesu ile ni mbweha. Mbia jirani, hiyo ni mbweha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hiyo unaogopanga ni mbweha. Hiyo ina unaogopanga ni mbweha. Hiyo inakusitwanga ni mbweha. Hallelujah. That is the true identity. Hebu tuone kama inaongea hivyo. John, tuone John 9 anasemaje? John 10. Manuel, nitafutie worship. Tutakusomea. Tafutie tu worship kidogo. John chapter number 19:10. Tuone. Say then said Pilate, twende.
Nasema, basi Pilato akamwambia, usemi nami?
Ehe. Ehe.
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kufungua,
Hujui ya kwamba nina mamlaka ya kukufungua,
nami nina mamlaka ya kukusulubisha?
nami nina mamlaka ya kukusulubisha. Twende.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu,
wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu
wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu
kama usingepewa kutoka juu.
Kama usingepewa kutoka juu.
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako
Yule ambaye amenitia mikononi mwako,
yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Huyo ndiye amefanya dhambi iliyo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mamlaka kwangu, maana wewe ni Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni mbweha. Kuna mamlaka yote juu yangu, ni vile tu umepewa na baba yangu. Sasa anakutesa na anafanya vile anafanyanga. Nani amempatia mamlaka, ndugu zangu? Enough is in the name of enough is enough. Hallelujah. Maindi zetu ni vile zilionyeshwa ya kwamba ni kama huyu ni jitu mkubwa ambaye huwa tunapigana na yeye. Haleluya. Kumbe ni mbweha. Kumbe ni mbweha. Once you realize the authority katika yale maeneo matatu tuliona ulipewa territories: angani, nchi kavu na baharini, maana ulipewa hizo. Wale wote wanainuka kinyume.
Na wewe kautawapatia jina la heshima, wote watakuwa mbweha. Praise the name of the Lord. Maana utasimama in that authority, kile power ile Mungu amekupatia kuilinda your territory, na inakuwa easy to demonstrate the power of your God, the power of your God. The church could demonstrate that power, kuweza wa baba yao. Ndio imekuwa kizungumkuti. Ninawaombea nikijiombea tufike kiwango, ndugu zangu. Siku moja mnajua kile, wale mnajua kile najua, nikawa hapa nawaombea siku tu nilipo introduce usiku ya saa ngapi? Ya saa 8 hapo, saa 8, saa 7, konokono wote walikuwa hapa wakageuka kuwa maancestors wenu. Usiku ile niliwaambia hizo kuni nilipeana zote zikachomwa, zikapika wale walipika nazo wote wakilalamika malalamiko ile niliwaambia nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa konokono ndio hii, lakini inageuka inakuwa mtu. Unaona kabisa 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 hii ni konokono, lakini imegeuka kuwa, yeah. Praise the name of the Lord. Wao watushinde sababu wametoa wamegeuza kakuwa konokono, ameacha mwili na akakuja kuchukua ya konokono. Sasa tuanze kutetemeka mbele zao, si hata achukue ingine ile anataka, ama si atafute hata ingine afanyike. Praise the name of the Lord. Bado anaremain kuwa mbweha. Wacha nipande umang'aa kwenu ndugu zangu wa kiroho. Angeuka hata awe nini, bado nataka tuelewe wewe ni mtawala. Nataka usielewe wewe ni mtawala, na unaweza ukatawala your territories. Ifike mahali wote ambao wali make a mistake. Ni gani hiyo Emmanuel ni? Inatoa hiyo sauti. Wale ambao wame make that mistake ya kutrespass, unaweza waita asubuhi wote na wakapanga laini wapi? In the name of Jesus. Haki Baba, si utukubalie. Mimi naweza tandika wengine asubuhi hiyo. Mnaonaje ndugu zangu? Haleluya. Si Baba atujalie jamani. In the name of Jesus. Baba atujalie jamani. Oh my God. Baba tujalie uwezo, mamlaka na maana siku hizi washindani wetu si wakali sana. Tumewamaliza nguvu katika hali ya maombi. Tumewamaliza nguvu. Praise the name of the Lord. Wametumia tu uoga wetu. Wametumia tu ule uoga wetu. Na wale ambao walituhubiria na wao wakaiweka na njia ingine. Tukaona ni kama ni simba kubwa, kumbe ni mbweha. Haleluya. Wakitajwa tunaona ni kama sijui nini, kumbe ni mbweha tu. Kumbe ni mbweha. Yaani Mungu atusaidie, kale kauoga kana kuanga ndani ya moyo, si unakajua? Si unakajua ukiwa nyumbani ninajua ule. Si unakajua? Hey, fulani najua vile na si unamjua kwa village kuna kauoga kakosamu ya mnakaonanga hako kauoga. Mungu atuondolee. Hii ni mbweha tu. Maana one word from your mouth is power, is authority.
Destroy your kingdom. I paralyze your power. That is enough. Lakini ule ujasiri ndio unahitajika. Mbia jirani, hiyo ni mbweha unapigana nayo. One, two. Mwambie hiyo ni mbweha. Mwambie unapigana na mbweha. One, two. Mwambie unapigana na mbweha. Hiyo ni mbweha. Mwambie vizuri, hiyo ni mbweha. Mwambie soon and very soon. Ukiona ongea, ambia ule ako kando, ambia mtu, mwambie very soon, mwambie very soon I will parade them in Jesus' name. Mwambie nitawaita wote paredi. Fanyie kidole hapo, mwambie paredi hapo, wanielezane kila mmoja kwa mwingine, wewe unafanyanga aje? Haleluya. Kuna mwambie hebu roga vile unaroganga, fanya vile unafanyanga nione. Oh my God, si Baba utujalie watu tuwaibishe in the name of yeah. Maana hawa si kitu, ni mbweha tu. Tushatwaa mamlaka na nguvu Yesu alitupatia, ndugu zangu. We can do all things through Christ Jesus who gives us strength. Tunaweza fanya mambo yote, ndugu zangu, maana Baba alitupatia mamlaka. Ni vile propaganda zinaturudishaga wapi? Nyuma, nyuma, nyuma. Usije ukainamia any mountain ambao wamecreate wenyewe, any situation ambao wamecreate wenyewe, usije ukainamia. Once wamecreate hiyo situation, weka positive, inaitwa positivity, weka kwa moyo ya kwamba I can turn this thing, naweza ileta na ikakaa vile inastahili, naweza iweka ikakaa vile inatakikana in the name of Jesus. Ukiweka hiyo attitude na uondoe uoga, maana maandiko inasema haujajazwa na roho wa uoga, bali umejazwa na roho wa ujasiri. Kanaingia ndani mwako akisema Abba Father, kwa nini analia? Si kilio ya huzuni, ni kilio ya shujaa, ni kilio ya shujaa ndio analia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kilio ya ushujaa ndio analia ndani. Ile ile ilikuwa ya zamani, walikuwa wanalia hiyo kilio ya ushujaa ndani. Ataenda lini katika vita? Sisi hatujajazwa na roho wa uoga, ndugu zangu, hatutafinyiliwa kwa ukuta. Vitu zetu hazitakuwa zinaahirishwa ovyo ovyo, inaahirishwa inaahirishwa ovyo ovyo, na mtu ambaye anaenda usiku, anaenda anaketi, anaahirisha, anaahirisha. Sisi tunabaki kuzungukanga mahali pamoja, na zimeahirishwa usiku. Hapana, kunasema hapana, haiwezekani. This time ninastahili kuwa hivi na hivi na hivi. Sasa ile ambayo haikutendeka ije na faida yake in the name of Jesus. Na tunaondoa uoga, ndugu zangu, ndio inatukula uoga, ndio inatukula. Vile tu tumesikiza propaganda za adui. Weka table, Emmanuel. Ndugu zangu, we can do all things through Christ Jesus who gives us strength. Through Christ ndiye atutiaye nguvu. Naweza mambo yote.
Nyingine kwa jina la Yesu. Mara tunasema uchumi ni mbaya, watu wananunua V8. Haleluya! Zingine wanapeana kule, wanapea goons kule Ol Kalou, ma V8 zinapewa magoons. Haleluya! Watu wanagawa pesa, na nasema uchumi ni mbaya. Tuko tukiwa in the same land, hapo ndio unastahili utoe koti useme no way. The name of Jesus. Na wache kilio, tuanze safari ya kutoka pale na kwenda pale. Maisha ni roho iliye ndani ya mtu. I will raise the poor from the dust, na nimketishe na wafalme, says the Lord. So unaweza umba kitu kuanzia pale, na dunia ikaja kwetu tukawakopesha, maana imeandikwa hivyo, mutakopesha wala hamutakopa. Nitawainua juu ya makabila yote. You shall be the head but not the tail. Ujuaye moyo wangu. Faith. Wewe Bwana ujuaye moyo wangu. I can do all things through Christ Jesus who gives me strength. Maisha ni roho, ndugu zangu, maisha ni roho. Tunaweza kataa zile ambazo alileta kwetu zikaondoka, tukaita new spirit, maana nitawapa roho pia, asema Bwana wa majeshi. Tunasema this is not my life, this is not my level. Na safari ikaanzia pale. Hii ililetwa na mbweha, mbweha na virago vyake, pack and go in the name of Jesus. Na ukapigania the right spirit, the right grace. Hatutalia dunia ikilia, ndugu zangu, hatutalia dunia ikilia. Watakuja kwetu tuwakopeshe, hatutakopa kwao in the name of Jesus. Chuma ulete walichukua chuma ulete akaja kutuibia. Tutawafunganisha na hizo chuma za ulete, tutawafunganisha pamoja na tuchukue mali yetu in the name of Jesus. Yeah. Yesu anatajirishwa na hiyo chuma ulete, hiyo pepo hiyo chini ndio wanaendanga inatuibia usiku vitu zetu. Mbweha hiyo tutachukua vitu zetu, tutafunganisha pamoja in the name of Jesus, na tutwae urithi wetu, tutwae mali yetu, masikini, taabu, mahangaiko itoke kwetu katika jina la Yesu. No glory in poverty. The name of Jesus.